Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar kupitia Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar imeandaa kongamano la maadhimisho ya siku ya kupiga vita matumizi na usafirishaji wa dawa za kulevya duniani katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, Zanzibar. Akizungumza katika kongamano hilo, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema mashirikiano na ushiriki wa wadau wote inaonyesha kwamba kwa sasa tuko katika njia sahihi na tupo katika mwelekeo mzuri.
Mashirikiano ya wadau wote, ushiriki wa wadau wote inaonyesha kwamba sasa tuko katika njia sahihi na tunaelekea kwa hala sahihi. Hili ndio linalotakiwa kwa sasa na huko tunakotokea. Makosa yanayotokana na madawa ya kulevya ndiyo yanaongoza kwa Zanzibar. Tulikotoka kulikuwa kubaya sana, na kulikuwa kubaya sana kwa sababu hatukuwa na mwamko huu, hatukuwa na mashirikiano haya.
Akizungumza kwa wakati tofauti, Kamishna wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, Kanal Burhan Zuber Nassor, naye amesema watahakikisha jamii inaepukana na athari za madawa ya kulevya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kimazingira.
Tutahakikisha jamii inaepukana na athari za kiafya, kijamii, kiuchumi, kisiasa na kimazingira. Namuona Mheshimiwa Jaji Mkuu yupo, nimuombe pia aweke mkazo katika kamati ya maadili ili iwepo ile kitu inaitwa check and balance katika mahakama zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kutoa rai kwa viongozi wa chama na serikali wanapopata nafasi ya kuzungumza na wananchi, kuwashajihisha kushirikiana na taasisi hii kwa kutoa taarifa za wahalifu wa dawa za kulevya bila muhali.
Nikiripoti Sabra Salim Haris, Sajuki Online TV.